Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hapa leo mtandao wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar ukiwa upo katika wilaya ya Kaskazini B umekutana na walimu kutoka shehia mbalimbali za wilaya ya Kaskazini B kwa ajili ya kufanya mazungumzo na kujadili mambo mbalimbali yanayohusu changamoto za madrasa na kuweza kushirikiana pamoja kuweza kuleta mafanikio. Leo mtandao wa vyuo vya Qur'ani upo hapa unazungumza na walimu hao.
Mwenyezi Mungu aziunganishe nyoyo zetu ziwe moja, ziwe na nia moja, lengo moja, kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusimamisha kitabu chake na kusimamia kitabu chake na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu walimu, kazi hii ya ualimu ni kazi kubwa mno. Kwa duniani hakuna malipo ambayo tunaweza tukayazingatia kwamba ni malipo kiasi gani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anajua kima cha ujira ambao atakwenda kumlipa mwalimu ambaye atafanya kazi hii kwa nia moja, kwa ikhlas na kwa lengo hasa la kuelimisha vijana wa Kiislamu au Waislamu kwa ujumla. Pia ni washukuru nyinyi walimu kwa mahudhurio, lakini hasa shukrani za dhati ni mshukuru yule ambaye alisimamia katika kutoa taarifa. Mwenyezi Mungu kwa sote kwa ujumla atulipe ujira. Sisi kama ambavyo Amerika tutambulisha, tumekuja kama ni jumuiya. Jumuiya yetu hii inaitwa Zanzibar Quranic Madrasa Network, mtandao wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar, mtandao wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar, jumuiya ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa taratibu. Tunafanya kazi Zanzibar kwa maana Unguja na Pemba, na wanachama wetu wakuu ni vyuo vyenyewe, ni vyuo vya Qur'ani. Wanachama wetu wakuu ni vyuo vya Qur'ani ambapo vinakusanya walimu pamoja na wanafunzi. Mtandao huu wa vyuo vya Qur'ani umeanzishwa kwa lengo kuu kabisa, miongoni mwa malengo yake, baada ya kuona kwamba vyuo vimeachwa kama mayatima, havina wa kuvisemea, hakuna wa kuviangalia, hakuna wa kuvisaidia, lakini pia walimu wenyewe wa vyuo hivyo wamekosa mshikamano, nguvu ya pamoja, lengo moja na sauti moja. Lakini pia baada ya kugundua kwamba katika vyuo vyetu vya Qur'ani baina ya walimu kwa walimu kuna migogoro tofauti ambayo inajitokeza kwa sababu ambazo kwa pengine si za msingi sana. Kwa mfano, mwalimu anatofautiana na mwalimu mwingine kwa sababu tu ya kuchukuliana mwanafunzi, lakini pia mwalimu anamchukulia mwanafunzi mwalimu mwingine ili tu kuongeza idadi ya wanafunzi au kumpenda mwanafunzi kinyume na taratibu, vitu ambavyo vinasababisha ufa katika Uislamu, hatimaye vinaparaganya fikra, mawazo na nguvu ya pamoja kama ni walimu. Tukizingatia historia ya vyuo vya Qur'ani ni kwamba ndivyo hasa msingi wa kuendeleza jamii.